Nakusalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na ninaenda mbinguni. Tumshukuru Baba. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Wewe uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, ninajiashiria mikononi mwako. Hili jambo ambalo nataka kulinena, Mwenyezi Mungu, be in me, speak through me and speak according to your will. I dedicate myself before you and I cover myself with the blood of Jesus. I cover mwenye kunisikiza na damu yako Yesu, na mwenye kusikia hii ujumbe muhusishe katika wokovu, katika ufalme wa mbinguni. Muonekanie, umlinde, mpe breakthrough. In Jesus mighty name nimeomba hata kuamini. My brother, my sister, kuna hii vision nyingine na jambo ambalo limenifikia, na hili jambo kuna wakati niliongea, na kama unaweza kumbuka vizuri, nikiongea habari ya mtu ambaye alinipigia simu mara ya kwanza, akanipigia simu mara ya pili, aliponipigia simu mara ya tatu nikapata accident. Now Mwenyezi Mungu akaninenea kuhusu mtu ule, about mtu ambaye anafanya sacrifice na ako within. Sasa angalia jambo hili. In that regard, hili jambo likanikujia hivi: mzazi ama mtoto ama brother ama sister akiwa amefanya sacrifice watu wao ili atajirike, ama kwa sababu moja ama ingine awe na mali. Sasa the issue ni wakati hili jambo linanifikia, nikawa naangalia kwa nyumba mingi. Sasa Kristo aliponihusisha kuhusu hili jambo, akapeleka mawazo yangu na kunikumbusha ndoa, familia mingi. Unapata mama, and especially wale wanaolewa, unapata mzee ameolewa na bibi mkubwa ama mzee kumshida. Sasa unapata a big number of those ambao wameolewa na watu ambao unapata kijana ni miaka kama 30, mama ni kama miaka 40. A big number of those ambao wako na ndoa za aina ile huwa wanapenda kucontrol zile wale mabwana zao na nguvu za kiuganga, nguvu za kiushetani. Unapata mtu ameenda kwa mganga, amepeleka bibi yake, amepeleka bwana ili bwana atii. Susu, kwa kupeleka bwana kwa mganga, anaenda anatoa yeye ili bwana ashikwe, awe tamed. Sasa ndipo Kristo alipokuwa ananihusisha katika hili jambo, akawa akanikumbusha watu kadhaa, huyu namjua ako hivi na bwana yake, huyu namjua. Sasa Kristo leo asubuhi akanifungua mawazo, akanionyesha the way vile huwa hii mambo inafanyika. Unapata mtu anaenda kwa mganga, anamtoa bibi yake, anamtoa bwana ama anamtoa bibi ili aweze kumcontrol. Sasa na hii kazi most of the time duniani inafanywa na wamama. Unapata mama ameenda kwa mganga, anaganga mzee ili mzee asimtoroke, anamfunga na nguvu ya kishetani. Sasa Kristo naye akawa ananionyesha baada ya mtu kufanya hii kitu, kuna muda inaanza kuretreat. Hiyo kitu umeifanya unafanyia Bwana, sasa inaanza kurudi kwa watoto wenu. Umempeleka mzee, umempeleka kwa mganga ili awe controlled na umfunge vile unataka, lakini naye Mwenyezi Mungu anasababisha hizo nguvu ambazo umeenda kuconsult zinapita sasa mpaka zinapita kwa wazee. Sasa sio gumu Uone kwa familia moja unapata mtu ako na watoto watano, wakati walikuwa wazuri, walikuwa wanaendelea vizuri. All of a sudden mama anafikiri aende kwa mganga ili amshike bwanake, bwanake awe mtu mtamed. Sasa katika mahali ameingilia tu, anaenda kwa mganga ili mama apate mzee amtame. Sasa hiyo nguvu naye inapita mpaka inapita kwa watoto. Sasa ile kitu inanishangaza ni hii. Baada mtu yote ambaye anafanya hii, na hii kazi inafanywa na 70% inafanywa na wamama, na kuna wazee kama 30% ambao wanafanya hii mambo kwa mabibi zao, ijapokuwa wamama wameongoza kwa hii. Na msinisamehe ambao mtakwazika, ambao mnafanya hii kitu. Umeenda kwa mganga, umepeleka bwana yako, amegangiwa, amefungwa. Sasa ile kitu Mwenyezi Mungu anafanya, kama mko na watoto wanne ama watano ambao mumeenda kwa wewe, umepeleka bwanako kwa mganga, amefungwa na zile nguvu. Sasa zile nguvu zinaanza kufanya kazi mpaka kwa wale watoto ambao wewe unawapenda. Sasa unastukia wewe unampenda mtoto ambaye ameitwa kama mama yako, unampenda mtoto ambaye ameitwa kama baba yako. Wakati hizi nguvu ambazo umeenda kuenquire ama umeenda kufunga mzee nazo zikianza kufanya kazi, zinaanza kufanya kwa watoto ambao unawapenda. Sasa unastukia mama mtoto ambaye amemuita baba yake, mama mtoto ambaye amemuita mama yake, wanaanza kuwa affected na zile nguvu ambazo ulienda kuchukua ili si control mzee. Sasa watoto wale wanaanza, unastukia mtoto amegojeka, hakuwa na ugonjwa, unasikia ako na liver cancer. Within a period mtoto anakaa miezi 6, akienda kumaliza mwaka anakufa. Sasa unaanza kuuliza what went wrong? Your stronghold, wale ambao unawapenda, hungependa waathiriwe na hili jambo, wanaanza kuguzwa mmoja kati ya mwingine. Sasa ndio unaona mtu anaenda kwa mganga ili afunge mzee, naye nguvu zile zinakuja zinafuru kwa nyumba yako. Unapata uko na watoto wawili watatu, na wote wamekuwa zuzu, watu wamekuwa wajinga. Sasa angalia jambo hili, na ninaongea na perspective ya ujumbe kutoka kwa Mungu. Ukiangalia kwa nyumba ambayo ulikuwa watu walikuwa wazuri, walikuwa wanaendelea vizuri katika maisha, all of a sudden unastukia watoto fulani wameanza kuharibika. Mara mtoto hataki kazi, mara mtoto kuoga ni shida, mara mnaanza kusema ni drugs. Angalieni laini ya kwenda kwa waganga na kutumia nguvu za giza kucontrol mzee, nayo ikikuja off board ni kama uweke kitu ya overflow. Umeenda kwa sababu ya mzee, naye Mwenyezi Mungu anaashiria mazao. Hiyo kitu ulikuwa unafikiri ni mzuri, unaenda kuenquire, unapata sasa inakuja inavuka kwa mzee, sasa inakuja kwa watoto wako. Unaanza kustukia watoto ambao wewe unawapenda, na most of the time hii inaenda kwa watoto ambao wanapendwa na wale wanaenda kwa yule. Sasa unapata nguvu zinaanza, zimetoka kwa mzee, zimeenda kwa mtoto wako yule ambaye umeita baba yako, zimeenda kwa mtoto ambaye umemuita mama yako. Nguvu zinaanza kufanya kazi, ndizo hizo nguvu. Unastukia mtoto zuzu, kasi hataki, mtoto ndiye huyu. Unastukia mtoto ndiye huyu, ameanza hata kasi hataki, kuoga hataki, hataki kutoka kwa nyumba, hataki kuongeleshwa. Za dakika hiyo ingine anakuwa mjinga, hakuna kitu anashikanisha. Huyu mtoto sasa anakuwa ni mtoto ambaye anakuwa problem kwako, maana lazima umshukue, ukienda mahali lazima umbebe, haelewagi. Hizo ni nguvu ulienda ukashukua kwa mganga ili ucontrol mzee, zikazidi zikaenda kwa wale ambao ulikuwa unawapenda. Sasa unastukia vijana mtu ameenda kwa mganga alikuwa anataka kucontrol mzee. Unapata yule ambaye umeita baba yako ameingiwa na hizo nguvu, yule ameitwa na mama yako anaingiwa na hizo nguvu. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anaingilia, anajua juu mzee ameharibiwa, wale watoto ambao wewe unaenda kuharibu your spouse kama ni mama, watoto ambao wewe umewaita kwa jina ya kwenu ndio wanakuwa affected na hii. Sasa wewe na yeye mama ukienda, wale watoto wamekuwa affected ni wale umeita kwa kwenu. Ndio watu unajua kuna hii divide. Ushionoe baba, ushionoe mam, mzee naye anasimama. Sasa ukipeleka mzee aharibiwe, wale watoto ambao wanaitwa kulingana na wewe wanaanza kuharibika. Hii ni kitu imejaa kwa manyumba. Sasa ukiangalia nyumba uone aina iko aina ile, jua mmoja ameenda kushukua juju, zinaanza kufanya kazi. Niko na sister, na hii ni true testimony. Alikuwa ameolewa na mtu, alikuwa anaishi Mombasa.
Akawa anachukua watoto anapeleka kwa waganga. Nikajaribu kumwelezea, wachana na hii tabia itakuharibu. Sasa watoto wanaenda wanakatakatwa, wanawekwa kitu. Unajua wakati mzee alijua, waliachana na huyu my sister akawa ni kama wazimu. Watoto ambao wamezaa hawa wawili walikuwa wanapeleka kwa juju, hawaelewagi, matiumukanaga. Unapata mtu ameolewa, unapata mtu ameoa, unapata mtu haendelei, anajaribu hili haliendi through. Mambo hii yote ilianzwa na nani? My sister kuanza kuconsult wa juju, waganga, ati anapewa kitu ilinde mtoto. Saa hii amekuwa kama mwenda azimu. Sasa atasaidiwa na nani? Nilimkanya nikamwambia, nataka uende kwa madhabahu ya Bishop Lai Mombasa, ujiunge na hiyo ministry na utabarikiwa. Na akakubali. Alipoenda kwa hiyo ministry akawa mambo yake mazuri, goja arudi kule, akaharibika, ndoa ikaisha, hana mbele, watoto ndio hao, hakuna kitu wanashika inaendelea. True testimony. Huyu my sister naye alikuwa anaishi Nigeria, naye alifanya sacrifices za aina ile kwa mzee, akamharibu. Sasa watoto wake wote wamekuwa buli, hawana mbele wala nyuma, huwezi ongea na hao kitu waelewane. You know, wasichana wamekufa mmoja wao, vijana wawili na msichana yule. Sasa hawashiki. Sasa yule msichana ambaye my sister alizaa wakati alikuwa hapa nyumbani akamuacha, huyo sasa ndiye anaonekana normal kwa hii familia. Guy, my father na my sister walienda wakafanya hiyo kitu kwa mganga, wakailete kwa nyumba, imeharibu wale watoto wote wanaitana na I don't like to share this because it's my family. I feel pain. But sometimes ninapeana shuhuda kuwahusu juu nimejionea. Walienda Mombasa wakachukua juju ili achaguliwe bunge. Sasa simemharibu mpaka huyo sister nyumba ya kukaa hana. Hawezi kodisha nyumba mahali akae siku mbili tatu ama mwezi akiwa mahali pamoja. Majuju zikianza kufanya kazi, ndio unastukia wewe ulienda kwa mganga ukaharibu mzee, ulienda kwa mganga ukaharibu bwana. Majuju yameanza kufanya kazi, watoto ambao unawapenda ndio zina affect. Sasa usiniulize kwa nini unapata nyumba familia mzima ya watu kama 10, hakuna mtu ako na maendeleo. Vijana wanaenda hivi wanarudi shina. Ukiangalia vizuri, kuna nguvu ya kiuganga ilifanya kazi pale. Unastukia watoto wote wanakuwa wameinuka vizuri, hata ukijaribu kuwasaidia hawaendelei. Nguvu za kiuganga zilipatikana mahali. Na hili jambo lingine, washeni kuashiria watoto wenu juu umeita mtoto mama ama unamuita baba yako, alafu unamuashiria kwa mzazi ambaye humuelewi vizuri. Maana hata na hawa wazazi siku hizi namba kubwa haikuwa vizuri. And especially wale hawajaokoka. It's a story to tell for another day. My brother, my sister, nimeongea hiyo. Angalia familia za watu ambao mnakaa nao. Ukipata kwa familia moja kuna zuzu za watu kama 3, 4, 5. Unaenda unapata mzee ako na watoto 5 na wanne ni kama zuzu mmoja tu ndiye anaonekana ameendelea, na hakuwa hivyo. Chunguza ni nani alienda kwa mganga kwa hiyo nyumba, utapata mtu na alikuwa anaenda ili afanye. Wengine wanaenda kuchukua kamote ya biashara inawageuka. Wengine wana nataka nitengenezewe huyu mzee wangu asiwe ananiuliza hata nikienda nje. Inageuka, inalete sasa hiyo shida inakuja. Ndio ninaelezaga watu, usituambie vile umekaa vizuri, tunataka kuona watoto wako ili tujue wewe ni mtu wa aina gani. We shall know kupitia watoto. Endeni tu mkagangwe. Na hawa watoto ambao unawapenda ndio wanadhulumiwa, ndio watakuwa mwisho ya kudhulumiwa. Hii utakuwa unajionea watoto, unastukia mtoto anakojoa kwa nyumba na show iko hapo nje. Yaani mtoto atatoka tu hapo kwa fence hapo nje na show ndio ile. Anakojoa hata haogopi. Mkimuuliza ni nani hapa nasikia siku hizi kunanuka makojoo, unastukia watoto wengine wakisema si ni nani anasimamaga tu hapo anakojoa, haogopi. Nyinyi ambao hamjaenda kwa waganga kuharibu wazee wenu, nyinyi ambao hamjaenda kwa waganga kuharibu mabibi zenu, jaribu msomeni na wale mnajionea within. Ukiona kwa nyumba kuna mazuzu ya wanaume ya wanawake, ujue wazazi wamehusika. Sio biaporoje na msinipende, I don't care. Niseme Mungu awapende ama Mungu aokoe. All this. Nyinyi ambaye mmefanya hii, tunaona mazao. Nastukia mtu alikuwa na watoto, alikuwa anaendelea vizuri. Ghafla mzee amepelekwa. Yule mtoto umeita kama baba yako, Wakati tu umeenda kwa mganga, alikuwa kijana ambaye umeita baba yako alikuwa na familia mzuri, all of a sudden inatawanyika, wanaachana. Naona kama ni mchezo. God bless you all in Jesus name.